Na ndio maana tukimkamata mwizi, kabla ya kumkata mkono tunamuhoji, kwa nini uliiba? Ndio akisema niliiba kwa wizi, huyu mtu akati mkono. Mimi nina njaa ndio maana nimeiba. Familia yangu mnaiona haina kula hii. Ndio nimeiba watoto wangu wale. Wanasahau kuzungumza kama Muhammad katudunda, katutoza fidia. Walikuwa wanazungumza uzuri na tabia njema za Muhammad. Jambo zuri kwa kwako. Kenda kwenye msiba watu usilie bwana, usilie akiferi na lia na heri na lia. Ni hali ya askari na wale watuhumiwa au na wafungwa au na yale matekwa ya vitani. Wanatakiwa waishi kwenye hali hiyo. Imedhihiri tahkiki kaulullahi taala, kuthibitisha kwa kauli ya Mungu mtukufu, wayutimuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Wayutimuna taama ala hubbihi, na wanawalishiza watu chakula pamoja ya kwamba wao chakula kile wanakipenda sana. Wanawalishiza chakula hicho masikini, mayatima na matekwa. Katika kundi la matekwa wanaingia wafungwa, kuwaandalia vyakula, kuwapelekea huko magerezani waliko. Mahabusu, ni jukumu la watu kuandaa vyakula na kuwapelekea. Usije ukaona tu kule hayuko ndugu yangu, hayuko mwanangu. Mungu ameandaa ulishaji wa chakula wa watu special, masikini, mayatima na matekwa. Wayutimuna taama ala hubbihi, wanawalisha chakula pamoja na kukipenda kwao makundi haya ya aina tatu: masikini, mayatima na matekwa, wafungwa, mahbusu. Fahadha Abu Aziz ibn Umairi akhu Musa ibn Umairi, Baba Azizi ibn Umairi ndugu yake Musa ibn Umairi, yuhadithna amma raa, yeye anaelezea yale ambayo alikutana nayo na aliyaona. Anasema kuntu fil asra yauma Badri, miongoni mwa watu waliotekwa kwenye vita vya Badri na mimi nilikuwemo, kwa maana na mimi nilitekwa. Kwa hiyo huyu anaelezea tukio ambalo ameliona kweli. Anaitwa Abu Aziz ibn Umairi. Faqala Rasulullah sallam, Mtume akasema kwa ajili yetu kuambia maswahaba zake, astausu bil usara khaira, kwa hawa matekwa mahabusu hawa na kusieni khairi. Wa kuntu fi nafari min al ansari, nilikuwa ni kundi katika maansari. Fakanu idha kaddamu ghadaahum, ilikuwa pindi wakipata chakula chao cha mchana, wa ashaahum, au chakula chao cha usiku, akalu tamra wa atamuni alburra alwasiyatu rasulillah, liwasiyati rasulillah. Wakati wa chakula cha mchana au cha usiku ukiwadia, wao wanachukua tende wanakula kidogo, alafu vile vyakula mtu na kushiba kama vile ngano na vinginevyo tunapewa sisi tule. Kwamba walichokuwa wanakifanya kile chakula cha kushiba ndo anawapa wale nani, wale matekwa. Hapo vile vyakula vya kawaida, tende maana yake ni kanau ya matunda, si ndio? Na zabibu. Katika aina ya matunda ambayo ya sadaka ni tende na zabibu, ndio. Kwa hiyo wao walikuwa wanatosheka kula matunda, alafu chakula wanawapa wale matekwa, kwa kufanyia kazi wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi leo wafungwa tunawapa nini? Na hatuwazi kabisa, eh? Maana yake hatuishi kwa Uislamu, eh? Uislamu wanataka kuwakumbuka wao, kwa sababu wao wanaishi sehemu ngumu, wanatakiwa wapate chakula kizuri.
Na sisi tunaishi kwenye sehemu nzuri, tunaweza kupata chakula kibaya, ndio ili tubadilishane mazingira. Ndio maana hii huwa tunasema magereza ya Ulaya bwana, wanakula vizuri eh? Wanafanyia kazi haya ye. Wayutimuna ta'ama ala hubbi miskinan wa yatiman wa asira. Kwa hiyo wafungwa lazima wale vizuri. Ala hubbi maana yake walikuwa wanatoa chakula kile kinachopendwa kwa wao, sio chakula ambacho kwao hawakipendi. Ndio walikuwa wanawapa hawa, wanawakabidhi hawa ili waweze kuendesha, ili waweze kuishi wako kawaida. Wa hadha Abul As ibn Rabi yuhadithuna, huyu Abul As ibn Rabi na yeye anajielezea kuhusu yeye. Sema mimi nilikuwepo kwenye kikundi cha Manswari. Manswari kama watatu walikabidhiwa mimi, nyinyi fateni na huyu mpaka tufike Madina. Jazakumullahu khaira, Mungu hao Manswari awajia walipe kheri wale ambao mimi nilikuwa nao. Kunna idha taashaina au taghaddaina atharuni bilkhubzi, ilikuwa ikifika wakati wa mlo wa usiku au wa mchana, wao wananitanguliza mimi, wananichagulia mimi nile mikate wa akalu tamra, na wao wenyewe wakala tende tu. Wa khubza ma'hum qalil, na mkate kidogo, lakini mkate mwingi walinipa mimi. Wa tamra zadahum hata inna rajula latakau fi yadihi kisaratun fayadfa'u ilayya, na tende ndio walikuwa wanafanya masufu yao wao, mpaka ilifika hatua kwa mtu yeyote kinamfikia kipande kidogo cha mkate akitoshi kugawana watu wawili, basi kile kipande cha mkate napewa mimi tu, yeye mwenyewe anabaki na njaa. Ndio inawezekana mundani askari mpo, mkiwakamata wale watu ndio wanatakiwa wale vizuri kuliko nyie. Nyie mnanyang'anya hela zao za mfukoni. Tofauti eh? Wale mliowakamata watakiwa wale vizuri, wewe ndio umekabidhiwa bana, hawa watuhumiwa watano hawa, nenda nao. Wewe utafuta virungu kuwatandika, ukiwapakiza kwenye gari mnasimama juu ya migongo yao. Wanatakiwa wapewe vyakula vizuri, muwalinde vizuri. Wa kana al-Walid ibn al-Mughira yakulu mithla dhalika wa yazidu. Na Walid ibn al-Mughira naye alitekwa, na yeye alikuwa anasema nafanyiwa mambo makubwa na hawa. Wakanu yahmilunani wa yamshuna, ilifika hatua walikuwa wananibeba mimi, wananipandisha katika mnyama, nitembee na mnyama juu ya mnyama, wao wenyewe wanatembea kwa miguu. Yani yeye matekwa ndio alipandishwa kwenye usafiri, alafu wao wenyewe wanatembea kwa nini? Kwa miguu. Somo kwa askari ile, wanatakiwa waishi maisha ya namna gani na matekwa na wafungwa, askari magereza na askari polisi ambao wao wanakuwaga na wale wafungwa. Lakini pia hata wale askari wale wengine ambao ni wanajeshi wale ndio wanavyoenda vitani wakapigana na watu wakawateka watu. Hii kipengele hiki ni mafunzo kwa nani? Kwa askari wote biajmai, au kwa majeshi tuseme. Sawa, liwe jeshi la kulinda nchi, liwe jeshi la kulinda mali za wananchi na amani zao, au liwe jeshi la magereza, au liwe jeshi la mgambo. Ndio mpo wagambo ndani. Kazi yenu kumwaga chakula cha watu, lazima muende motoni kwa ujinga wenu huo. Ndio wewe una akili tu, kwa sababu umepata hiyo power. Hiyo power inatakiwa itumike kwa namna hii. Uislamu unaelekeza kila jambo kwenye maisha ya mwanadamu. Mfuatilie Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake, utaona Uislamu unataka nini. Sawa. Hapa Mtume maadaihi, pamoja na maadui zake, sio maadui ya kawaida kawaida ya kusema tu, wameshaingia uwanjani na kumtandika, lakini namna gani anawafanya? Itakuwa wewe mkamata mtu kaiba kitu cha mtu mwingine tuko. Ndio hawa wameingia uwanjani kupigana na Mtume mwenyewe.
Lakini Mtume anatoa namna gani hao watu waishi nao. Sikwambii wewe unapewa taarifa tu bwana kaniibia, unaenda kumkamata mwizi tu, hujaibiwa wewe, kaibiwa mtu mwingine, unajifanya wewe una hasira na hujaibiwa wewe. Mughira anasema sasa, Mughira, kwa nini Mughira katajwa? Mughira alikuwa mtu mbaya, nakumbuka bibi Mughira. Ndio hiyo sio aya, dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid. Ndio huyo Walid ibn al-Mughira, juu ya ubaya wote aliyokuwa nao, na kaingia uwanjani wa kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini anasifia akhlaki za jeshi la Kiislamu, jeshi lililokuwa lenye ustaarabu mkubwa. Wanasema wao wenyewe wanatembea kwa miguu, sisi tunatembea kwa usafiri. Yeah. Ilikuwa hii tabia rahim ambayo imewekwa katika misingi ya Qur'ani tukufu katika kule kuwasifia nani? Waumini. Mtume wa dhakara bi nabii ashabahu, Mtume akawataja masahaba zake, fattakhadhuhu khulukan, wakaifanya kuwa ndio tabia, wakana lahum tabia, na masahaba ilikuwa ndio tabia yao ya huruma. Si kwa sababu huyu ni mtuhumiwa ateseke, si kwa sababu huyu ni mfungwa ateseke, hapana, bali anatakiwa aishi kwenye maisha mazuri. Kali athara fi israi majmuati min ashrafi al-asra, katika uharaka huu uliwaathiri makundi mengi ya wale wakubwa wakubwa katika wale mateka, na wale watu wa bora wao iliwafanya kuwapeleka mbio kwenda katika kufuata Uislamu. Faaslama Abu Azizi uqaiba Badri, aqiba Badri. Baada ya Badri, Abu Azizi naye aliamua kusilimu. Hawa sisi tumekuja kuwapiga, wema huu na uzuri huu wanatufanyia, na sisi ni wabaya wao. Hii haiwezi kuwa dini ya kubabaisha. Akasilimu ya Abu Aziz ibn Umair, yuidu sura al-asra ila al-Madina wa tanfidhi wasiyati Rasulillah, na kule kupitiza wasia wa Mtume, kuwaona hawa maswahaba wamepewa wasia ule na wameushika, wameufanyia kazi. Sasa wangefanya wanavyoweza wao, lakini hapana, hawakufanya hivyo. Pia alisilimu Saib bin Ubaid baada an afda nafsahu, kwanza alitoa fidia, baada ya kutoa fidia na yeye akasilimu. Akasema pamoja na kwamba nimetoa fidia ya Rasulullah, kwa ukarimu wa masahaba zako bora nisilimu. Iliendelea ulinganio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyoyo zao, uliingia wataharat nufusahu, na ukatoharisha ulinganio nafsi zao. Na wale matekwa baada ya kuacha huru wakarudi kwao kwa watu zao. Yatahadathuna an Muhammadin wa makarimi akhlaqi, wanasahau kuzungumza kama Muhammad katudunda katutoza fidia. Walikuwa wanazungumza uzuri na tabia njema za Muhammad, yani hawakuwa wanazungumzia kupigwa vitani. Yani walisahau kama walipigwa na walitekwa na kutoza fidia, wamesahau, wakawa hawana mazungumzo mengine wanazungumza ndio isipokuwa mazungumzo ya tabia njema za Muhammad na mapenzi yake kwa wao na ule wema wake, wepesi wake kwa wao, na ule ulinganio yake yaliyokuwepo katika wema na uchamungu na kufanya mambo yao vizuri na kuwa ni mtu wa kheri. Inna hadhihi muamalat alkarima lilasra shahidu ala sumui alislam fi majali akhlaqi. Matendo haya yaliyofanywa pamoja na hao askari wapiganaji ambao wamekuja kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alichowafanyia inaonyesha na kuweka wazi ule utukufu na heshima ya tabia za Uislamu, kwa namna ambavyo wale matekwa na maadui askari wale waliotekwa walipata muamala mzuri wa daraja la hali ya juu wa tabia njema kutoka kwa masahaba radhiallahu ta'ala alaihim, allati tatamathalu fi khuluqi al-ithar, ambao wao wameingia katika tabia za kumchagulia mwenzake kheri kuliko kuichagulia mtu nafsi yake mwenyewe kheri. Ni hali ya askari na wale watuhumiwa au na wafungwa, ndio, au na yale matekwa ya vitani, wanatakiwa waishi kwenye hali hiyo. Tuliangalia pia, tuangalie, tulitaja matekwa kadhaa wiki iliyopita. Mmojawapo alikuwepo ni huyo Abul As bin Rabi'i, zauju Zainab binti Rasulillah, mume wa Zainab binti Rasulillah. Lakini mwingine inakuwa ni Abu Uzza Amr ibn Abdullah Jam'i baina rahmati wal azmi an-nabawi. Abdul Uzza kana muhtajan dha banatin, qala ya Rasul Allah laqad arifta mali min mali, unataka mimi nitoe fidia? Mtume, unatambua kwamba mimi sina mali yoyote, mimi maskini tu, jeuri yangu nifanye nini vitani, lakini sina cha kutolea fidia. Wa in la dhu hajatin wa dhu iyalin famnuni alayya, na mimi pale kweli nikuja kupiga vita, nienda vitani mimi tamaa tu, huenda kweli nikapata pesa na nini, nina watoto wa kike nyumbani hawana chakula, nienda vitani, nienda nikapata nguvu, nikateka watu na nini, nikafanya chochote kitu tangu akala. Mimi nienda vitani si kwa sababu mimi mtaka sana shida, ndio ilifanya nikapigane. Huyu anaitwa Abul Uzza Amr ibn Abdullah Umar ibn Abdullah. Yeye alikuwa ni mwenye kuhitaji, tena alikuwa na watoto wa kike wengi. Kwa akamwambia Mtume, mimi nilienda vitani pamoja na kupigana na wewe, lakini lengo langu kule tushinde, tupate ngawira ya watoto wangu wale. Mimi niende kikazi zaidi, wala si kidini. Mimi nitafuta kula tu. Ni watoto wa kike na watoto wa kike hawatembea watoto wengi, shida tupu, wanataka kula na nini. Nikaona opportunity hii hapa vitani, nikaenda kule nikishinda mimi nitapata kula. Kilichonipeleka ni hicho. Kwa hiyo hapa cha kujikombolea mimi sina mzee. Na wewe unanijua hali zangu za kimaisha. Famnun alayya, nisaidie tu. Utakachoweza kunifanyia nisaidie kwa hicho. Famanna alayhi Rasulullah wa akhadha an la yudhahira alayhi ahadan. Abu Uzza yamdahu Rasulullah ala dhalik. Mtume akamneemesha na akamficha ficha asionekane na mtu yeyote. Uliuliza swali juzi hapa, kapende nani? Kampendelea mtoto wake, akamwambia sio mwanawe tu. Mtume anaangalia mtu ana shida kiasi gani. Umemwona mwingine, sio mwanawe, kampa kula vya kwenda kula watoto wake. Hiyo ndio akhlaki ya Mtume. Ndio, na ndio maana tukimkamata mwizi, kabla ya kumkata mkono tunamuhoji, kwa nini uliiba? Ndio akisema niliiba kwa wizi, huyu mtu akati mkono. Mimi nina njaa ndio maana nimeiba, familia yangu mnaiona haina kula hii, ndio nimeiba watoto wangu wale. Ndio kwa sheria za duniani tumkate mkono, ataenda kukutana na Mungu wake mbele, akashindwa kusubiri maskini wake. Lakini si duniani hapa tumkate mikono yake, atakutana na Mungu wake huko. Kwa nini kapewa maskini kashindwa kuvumilia? Ndio, kwa sababu Mungu anasema innama yuwaffa sabirun, ndio ajrakum bighairi hisab, anawalipa wenye kusubiri. Kwa nini kashindwa kusubiri? Sisi hatumkati mikono. Ndio ikizidi sana watu kama hao huwa wanafungwa. Sasa tunafunga watu wote, jela ipo, lakini kwa watu ambao wameiba lakini hawajatimiza vigezo vya wizi. Wizi maana kuna vigezo vyake. Wewe unaiba kwa ajili uwezo unao, una uwezo wa kuweza kila kitu, afu unaiba. Hivyo vigezo vya kuiba Kwamba vigezo hivyo umeiba bila sababu, umeiba wewe kizembezembe, umekamilisha vigezo vya kuiba. Lakini kuna mwingine hajakimiza vigezo vya kuiba ili adhibiwe, sawa? Kaiba na njaa, afanyeje sasa? Lakini akiangalia huko eleweki, anakuta Sheikh Saidi kasahau 10,000 yake hapa imekaa ining'inia mfukoni, anachomoa anaenda kula na watoto wake. Ndio huyo anatakiwa aongezewe, sio apunguziwe. Si umeona hapa? Kila mmoja kapewa nafasi yake. Wengine wafanyaje? Wameteseka. Wengine wanafanyaje? Wanapata raha. Yaani vita ile wengine imewafungulia maisha yao. Ndio. Lakini vita ile wengine imeenda kubana kufunga maisha yao walikuwa nayo. Kwa hiyo kuna hali mbili zote, yule mwizi anakuja na hali mbili zote. Ima maisha yake yabane zaidi Aidha maisha yake fanyaje? Yafunguke. Kwa hiyo wanahitaji wakae sehemu na waangalie. Abdul Uzza akatunga beti hizi kumsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man mublighu anni rasuli Muhammad bi annaka haqqun wal maliku hamidun wa anta mru'un buwita fina mubaatan laha darajatun sahlatun wa su'ud fa innaka man jaratuhu limuharibun shaqiyun wa man salamatuhu sa'idun walakin idha dhakartu badaran wa ahli ta'awubu ma bi hasaratun wa qu'ud. Alisema maneno hayo. Qala Ibn Kathir thumma inna Aba Uzza hadha nakadha ma kana ahada rasul alayhi, kisha baadaye huyu alitengua yale ambayo alimwahidi Mtume. Walaiba almushrikuna biaklihi, washirikina walichezea akili yake. Faraja ilaihim, wakarejea kwa wao. Falamma kana yauma Uhdi usira aidan, vita vya Uhud akatekwa tena, pamoja na ukarimu aliofanyiwa na sifa aliyomsifia Mtume zote hizi. Fasala nabii ayamunna alayhi aidan, akaomba tena Mtume, bwana na leo nineemeshe bwana, wewe mtu mzuri. Mara ya pili akakamata. Faqala nabii sallallahu alayhi wasallam la adaka tamsahu aridhaika, sikuachi tena kutokea leo ukaona shika shika ndevu zako. Sawa. Watakula kadatu Muhammada marrataini, na ukaseme nimemwadaa Muhammad mara mbili, safari na kunyonga. Yaani safari imekuja vibaya, safari ile mlikuwa mpata fidia, safari mnauliwa, safari hii sikuachi tena. Ukawaambia watu nimemdanganya Muhammad mara mbili? Hapana. Thumma amara bihi fadhuriba unuku, kisha akamrisha achinjwe, akachinjwa. Sawa sawa, wafiyu anhu. Fakana nabii sallallahu alaihi wasallam rahiman wafiyu anhu, na mwenye kusamehe. Wa atlaka sarahu biduni fida, na akaliachia teka lake basi na faida na fidia. Lamma dhakara Abu Uzza fakrahu, pindi Abu Uzza akataja umaskini wake, wa malaliji min banati, na wale mabinti aliyokuwa nao wanamtegemea hiyo, lakinahu lam yafi rasulillahi bima ahadahu, lakini yeye hakutekeleza mkataba wake na Mtume kwa kuwa katengua mkataba mara ya pili akauawa. Mtu mwingine anaitwa Suhailu bin Amru na kuingia pale katika mateko. Wa madha kalat Sauda, na Sauda alisema nini? Sauda mke wa Mtume. Qala Abdurrahman ibn Asadi bin Zarara kudima bil asara hina kudima bihim al-Madina, pindi afika Madina mateko yakaletwa. Wa Sauda binti Zam'a zawju nabii inda ali Afra, na Sauda binti Zam'a mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam inda ali Afra, akiwa yupo katika watu wa Afra, fi manahatihim ala Auf wa Muawadh bin abni Afra, na mtu mmoja na Auf na Muawadh bin Afra. Wadhalika kabla an yudhrab alhijab, na wakati huo ilikuwa kabla ya nini? Ya kuwekwa sheria hijab. Qalat Sauda, Sauda akasema fa wallahi inni la indahum idha ataina, sisi tuko pamoja, niko pamoja na wao kama utakavyokutudia. Fakila haulai usara kadi ata bihim, haya mateko yameletwa. Farajatu ila baiti, nikarudi nyumbani kwangu, wa Rasulullah fihi, na mtume yupo. Faidha Abu Yazid Suhaili bin Amru, ghafla nikamuona Abu Yazid Suhaili bin Amru fi naiyati alhajara, katika upande wa chumba changu. Wayadahu majmuatani ila unukihi bihabli, na mikono yake imefungwa shingoni, sawa, imekusanywa kwenye shingo yake na kamba, maana yake imefungwa shingoni. Fawallahi ma malaktu hina raaitu Aba Yazidi kadhalika, sikuweza kuvumilia nilipomwona mdogo wangu yupo katika hali hiyo.
An qultu Aba Yazid ataitum biaidikum ala mitta kirama. Abu Yazid, umewapa watu mikono yako wamekufunga kamba, kwa nini usife ukiwa ni mheshimiwa? Maana umekufa kwenye Uislamu kauliwa, umeenda kucheza vitani huko na vita vya kikafiri. Faman tabatu illa biqawli rasulillahi min albayt ya Sauda ala Allah wa rasulahu tahridhin. Fakultu ya Rasulallah walladhi ba'athaka bilhaqi ma malaktu nafsi hina raaitu Aba Yazidi majmu'atu yada ila unukiki bila habli an qultu ma qultu. Mtume akamwambia, ewe Sauda, ala Allah wa rasul, hivi awe juu ya Mungu na mtume wake. Tahridhina, ndiyo wewe unadhihirisha hapa Sauda, mke wangu mimi kweli?
Mimi kaka
Kwa mama mmoja
alikuwa kwenye makasiri katekwa.
Katekwa.
Kwa hiyo yeye anamhurumia.
Anamhurumia kakake toba. Ubu Mtume akamhurumia nani mkwewe? Mtume akamhurumia mkwewe. Mtume akamhurumia mkwewe. Na yeye amhurumia kakake. Mkwe na kaka nani karibu?
Mimi sina namlaumu.
Jambo zuri kwa kwako. Kenda kwenye msiba watu usilie bwana, usilie akiferi na lia na heri na lia. Wow. Na watu wengi wanafika kutulia. Na katika moja sababu wanaume kufa kufa sana. Kwa sababu wanaume akitokea kitu kama tatizo inakomaa kwa elimu. Yaani maana ndio unajua. Ndio. Nyumba nyingi wanaume wamekufa na wake wamebaki. Kwa sababu wanawake kulia kwa. Wanajiongezea uhai wao. Mwanamke ukimsonya tu lio show. Wewe ukisonga mwanamke ni mjinga kweli, utampa talaka. Masaa matatu unajua linazama unasahau kutoa talaka. Ushajua. Lakini mwenzako ukimsonya tu anatengeneza uhai.
Kasha kama wanaume tuna masaibu tunakutana nayo. Kwa tunalia kila masaibu.
Na ndio maana mnakufa mapema. Jamani, nyinyi si mashahidi? Kila mtu kabaki na mama yake hapa. Wengi mbaki na mama zenu, baba zenu wamekufa zamani zaidi ya miaka 40 iliyopita. Ndio, mama zenu wapo. Kama uongo semeni uongo. Ndio. Wengine baada ya baba zenu kufa, mama zenu wameishi miaka 40, miaka 50. Wako tu duniani, lakini baba zenu washakufa zamani.
Kwa hiyo anatuambia sasa tunalia.
Nyinyi msilie tu lakini mpate kufa mapema. Kwa sababu hasira inatengeneza nyongo ndani, ndio inatengeneza moto ndani ya mwili. Unapokosa kutoa mchozi ukakamua, maana yake ile moto unakuunguza. Unaunguza vitu vyako kwenye mwili wako, unaenda kufa hiyo. Ndio. Unaenda kufanyaje? Au sio hivyo? Ni mpaka bibi zenu mmewakuta, lakini baba zenu hamjawakuta. Baba zenu wameweka mimba, wenyewe wamekufa. Ndio. Lakini mpaka bibi zenu mmewakuta. Babu zenu hamjawakuta. Kwa nini mwanamume jitu la kuvumilia? Kumbe anajua. Ni inna Allah masabirina. Subira ipo na kulia kupo. Mtume kalia. Ina maana subira hana. Mwenye masiala. Kwa zile jazba zilimpita, akamwambia Mtume, kilichonizidi hapa ni jazba, tumeshindwa kuvumilia. Kumuona huyu bwana kafungwa, kwa hiyo nimeshindwa kupata subira. Kilichonizidi hapa Mtume ni subira. Nisamehe, sitaki kwamba Mtume na Mungu awe chini, afu huyu kaka yangu awe juu. Sio lengo langu hilo. Isipokuwa ile undugu ndio umenikamata. Sawa. Sawa, nafikiri muda wetu umekwisha sana.
Dakika 22.
Simamia hapo kwa leo inshallah taala. Mungu akijalia tuendelee na kesho.
قرآني في قلبي.